Kujiandikisha kwenye eneo ambalo na mimi ni mkazi, nikiwa kama mwananchi wa jiji la Arusha, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha uongozi, na tunaamini kwamba kuongoza ni kuonyesha njia. Tunafahamu kwamba wako baadhi ya wananchi wanadhani kwamba utaratibu wa serikali wa siku za karibuni wa kwenda kurekebisha daftari la wapiga kura hasa kwenye uchaguzi mkuu, wanadhani pengine watakuwa wameshafanya kazi ya kukamilisha zoezi la kujiandikisha na pengine huenda wakawa na sifa ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Napenda nitumie fursa hii kuwajulisha wananchi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao unajitegemea. Ni uchaguzi ambao zoezi la kujiandikisha linaanza upya na linaanza leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 10, litakwenda mpaka tarehe 14 mwezi wa 10. Na maelekezo ya kanuni zilizotolewa yako wazi kabisa. Na mwananchi anayeruhusiwa kujiandikisha kwanza lazima awe mkazi wa eneo husika. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wananchi wanatoka kwenye maeneo wanayokaa wanakwenda kwenye maeneo mengine kujiandikisha. Kwenye zoezi hili hilo jambo halikubaliki. Kila mtu aende akajiandikishe kwenye kitongoji chake, kwenye mtaa wake na kwenye kijiji chake. Kwenda kujiandikisha tofauti na eneo unaloishi ni kuvunja sheria na kukiuka kanuni ambayo imetolewa na serikali za mitaa. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Arusha popote waliko, kuanzia jiji la Arusha, wilaya ya Arumeru, Karatu, Longido, Monduli na Ngorongoro, kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kwenye zoezi la kujiandikisha, kwa sababu usipojiandikisha hautapata haki ya kupiga kura. Kazi ya kwanza ni kujiandikisha, na sifa ya kujiandikisha sasa inakupa uwezo wa kuweza kumpigia kura mgombea wewe ambaye utamwona unataka kwa mustakabali wa namna ambavyo una taifa letu inakwenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaagiza wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Arusha popote waliko wafanye mikutano ya kuhamasisha wananchi mbalimbali bila kujali itikadi za vyama vyao, waende wakajiandikishe na mwisho wa siku waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka. Kama kuna mwananchi yoyote atakuwa hajaridhika, pengine kuna mtu ameenda kujiandikisha kwenye eneo lake na wanafahamu kwamba hana sifa au sio mwananchi wa eneo hilo, kanuni imeweka utaratibu kuanzia tarehe 15 Oktoba unaweza ukaweka pingamizi, na kwa mujibu wa sheria na taratibu pingamizi litafanyiwa kazi na mwisho wa siku wahusika watafanya maamuzi wa aina yoyote. Maana hata leo nimeambatana hapa na kamanda wa polisi wa mkoa, nitampa nafasi na yeye pia auhakikishie umma wa Tanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Arusha namna ambavyo sisi kama serikali tumejizatiti kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo wa kutosha na mambo ya kujiandikisha hayataangalia itikadi ya chama chochote, na asitokee mtu yoyote ambaye amekuja kujiandikisha akaanza kuulizwa maswali, unatoka chama gani, itikadi yako ikoje? Hiyo sio kazi yake.
Na wananchi wote ambao wamekusanyika hapa pamoja na wanahabari. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zoezi la uandikishaji, kuhakikisha kwamba zoezi la kupiga kampeni, kuhakikisha kwamba wakati wa kupiga kampeni na kupiga kura na baadaye kutangaza matokeo yote yanaenda kwa amani na utulivu. Askari wetu wote tumeshawapa semina, tumeshawafunda vya kutosha kuhakikisha kwamba hawatakuwa na upendeleo kwa mtu yeyote, kwa chama chochote, kwa kabila lolote na kwa itikadi yoyote.
Wa uchaguzi katika halmashauri ya jiji la Arusha. Napenda nikupe taarifa fupi ya uandikishaji tunaotarajia kufanya kuanzia leo tarehe 8 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 2019. Mheshimiwa, tunatarajia kuandikisha jumla ya wananchi 328,605, yakiwa hayo ni maoteo ambayo tumeyapata kutoka kwa kila kituo. Lakini vituo vyetu vipo jumla ya vituo 154 katika halmashauri ya jiji la Arusha, lakini baadhi ya vituo tumeweka waandikishaji wawili wawili.
Za mitaa. Tunatarajia kuandikisha jumla ya wapiga kura 1,096,289 kutoka katika wilaya zetu zote ikiwemo na jiji la Arusha kama ulivyopewa.
Jiji la Arusha tunategemea kuwa na wapiga kura 328,000, Arusha DC 202,000, Karatu DC 144,000, Meru DC 100,000, Monduli DC 110,000, Longido DC 63,252 na Ngorongoro 148,815. Maeneo yote haya yanahusika na uchaguzi wa serikali za mitaa ndani ya mkoa wetu, na kama ulivyopewa maelezo kwamba tutaandikisha wapiga kura walio na umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini wakazi wa mitaa na vitongoji husika. Lakini masuala mengine yanahusu hali ya afya, kwamba wana sifa hizi zinamfanya mtu aweze kujiandikisha kwenye maeneo yetu. Na zoezi hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, litafanyika kwa mujibu wa kanuni zilizotolewa kuanzia leo tarehe ya 8 hadi tarehe 14 mwezi wa 10. Uandikishaji utafanyika kwa muda wa siku 7.
Majina naitwa Francis Ndise, diwani kata ya Muriet.
Ashaongea.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kuandikisha daftari la mtaa la wapiga kura. Wito wangu kwa wananchi wa Muriet ni waombe wote watujitokeze kwa kujiandikisha katika mitaa yao husika.